Gusuguma hanze Mugabo jewe jewe nije ngiye kwa muganga, we gumana agakiza kawe.
Ila mimi ndio naenda kwa mganga. Wewe baki na wokovu wako, Kwa sababu una akili ndogo
Kubera ukehaniwe mu bwenge
na haujui hila za shetani
kandi utazi imigambi
na namna watu wanavyojiungamanisha na madhabahu za kuzimu,
utazi amayeri ya Satani, noneho
unasema hakuna shida.
Noneho kumbe we afise kukunga n'ibicano vy'ikuzimu, wowe ukavuga ati nta ngorane.
Ntangorane.
Nta ngorane.
Ukifika pale kwa mganga,
Unana ushitse ku mupfumu, wowe ukigumira hanze, nta kibazo.
we unabaki nje, Yeye anaingia ndani.
We akinjira.
Nisikilize kinachoenda kutokea.
Umviriza igikorwa.
Umealikwa kwenye vyakula vya watu fulani,
Watumiwe ku vyo kurya by'abantu kanaka.
Yamkini wanafanya matambiko, wanafanya matambiko,
Kumbure baraterekera.
Wanafanya matambiko, Wanaandaa vyakula.
Kumbure baraterekera. Bagategura ibyo kurya.
Tulikuwa tunaandaa vyakula kila mwaka,
Twategura ibyo kurya uko umwaka utashe.
Tunaandaa kila aina ya chakula,
Noneho ubwoko bwose bw'ibyo kurya twabutegura.
Alafu tunaalika majirani,
Noneho tugatumira ababanyi.
Tunawaambia njooni, tutakuwa na chakula.
Turakabara ati nimuze, Tuzoba dufise ibyo kurya.
Lakini wao hawajui kwamba tunaenda kufanya nini.
Mugabo iryo banga ntibari ko icyo tugiye gukora.
Sisi katika ulimwengu wa roho
Twebwe mu isi y'impwemu
tunafanya ibada.
Noneho tukaba turiko turakora
Sasa wao wanadhani wamekuja kula peke yake,
Bo bakibaza yuko baje kurya byonyene gusa bigaherera.
Kumbe shida sio kula,
Kumbe ikibazo si ukufungura.
Shida iko hapo. Nisomee.
Ikibazo kiri hajya, reka badusomere.
Aha. Amen. Sikiliza, hawa Israeli ni watakatifu. Sema watakatifu, sema ni Wakristo walioko kanisani, wakakaa Shitimu. Tunaposema Shitimu ni ugenini. Bwana asifiwe.
Ishitimu isigura ni mu gihugu c'inyamukira.
Ehe. Shitimu ni mahali ambapo wewe umealikwa kama mgeni.
Shitimu ni ahantu wewe watumiwe nk'umushitsi.
Sasa hawa wana wa Israeli wakasafiri kutoka Misri,
Rero aba Bisirayeli noneho bava muri Egiputa,
wakafika nchi moja inaitwa Shitimu,
noneho bashika mu gihugu cyitwa Ishitimu, Mu gisagara cy'i Mowabu.
kwenye mji wa Moabu. Wanazijua amri za Mungu wao,
Barazi ivyagezwe vy'Imana yabo,
wanajua kanuni za Mungu wao,
barazi ingingo ngenderwako z'Imana yabo,
wanazijua taratibu za Mungu wao,
barazi urutonde rw'Imana yabo,
wanaishi maisha matakatifu
babayeho mu buzima buhimbara Yesu, Bwo guhimbara Yesu.
ya kumpendeza Mungu. Lakini shida ikatokea, hawakujua imetoka wapi.
Ariko ikibazo ntibamenye aho giturutse.
Biblia inasema basi Israeli wakakaa Shitimu.
Bibiliya iravuga Noneho Abisirayeli bashika Isitimu.
Ndiyo, sikiliza, sikiliza.
Umviriza.
Israeli
Abisirayeli abera, ihanga ryera, ishengero ryera, abakristu
watakatifu, kanisa, Wakristo wamefika maeneo, ghafla ikainuka roho ya uzinzi,
noneho bashika ahantu, ubwo nyene haduka impwemu y'ubusambanyi.
Ikainuka roho ya uzinzi juu ya Israeli,
Noneho Abisirayeli binjiramo n'impwemu y'ubusambanyi, noneho batangura gusambana n'Abanyamowabu.
wakaanza kuzini na wana wa Moabu. Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Aha, kwa sababu gani?
Kubera iki?
Kwa kuwa waliwaalika hao watu Waende sadakani.
Sikiliza. Sikiliza, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Aha.
Sadaka walizowachinjia miungu yao,
Sadaka walizowachinjia miungu yao.
Watu wakala chakula,
Sikia, walipoalikwa kwenda sadakani,
wakaisujudu hiyo miungu yao.
Nisikilize, twende taratibu baba. Israeli wakakaa Shitimu,
Noneho Abisirayeli bagera Ishitimu.
Kisha wana wa Israeli
Hanyuma abo Bisirayeli Batangura gusambana.
wakaanza kuzini. Jamani, kabla ya kukaa pale Shitimu walikuwa na roho ya uzinzi?
Mbega imbere y'uko baba Ishitimu bari bafise iyo mpwemu y'ubusambanyi?
Eh?
Oya.
Walikuwa wanazini?
Oya.
Kwa nini walianza kuzini?
Kubera iki batanguye gusambana?
Kwa nini hawa wana wa Israeli walipofika pale Shitimu baada ya kualikwa na wana wa Moab
Kubera iki Abisirayeli inyuma yo gutumirwa n'Abanyamowabu bakaba ngaho Ishitimu,
wakaenda kutoa sadaka.
Noneho bagenda gutanga ibimazi.
Waliotoa sadaka sio wana wa Israeli.
Abatanze ibimazi si Abayisirayeli.
Waliochinja sadaka zile kwenye miungu sio wana wa Israeli.
Ababaze ivyo bigirwamana si abana b'Abisirayeli.
Kwenye matambiko,
Ahajya ku gicaniro,
wanaofanya matambiko sio wewe.
Uwakoze kirya gicaniro si wewe.
Wanaoombea wafu waliokufa sio wewe.
Abasengera bapfuye si wewe.
Wewe umeenda kula chakula.
Wewe wagiye gusa kurya ibyo kurya.
Kitendo cha kusogea pale,
Igikorwa wagize cyo kwegera hajya, Bibiliya tubarira,
Biblia inatuambia ndipo kwa sababu walipoalika kwenda kutoa sadaka
kuko babatumiye ngo bagiye gutanga ibimazi Ai, ku bigirwamana byabo Oh, babitanga ikimazi, Havuga ngute?
kwenye miungu yao waliowachinjia, inasemaje? Aha.
Narudia aya ya pili na kuendelea.
Ndio.
Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, Watu wakala chakula, Wakaisujudu hiyo miungu yao.
Ndio. Watu wakala chakula. Watu wakala chakula, wakaisujudu ile miungu.
Abantu bari imfungurwa, Noneho bapfukamira izo mana ivyo bigirwamana byabo.
Ikawa Israeli
Sikiliza sasa kilichoenda kutokea.
kujiungamanisha na Baal Peori.
Ikawa Israeli,
Noneho Abisirayeli,
sababu ya uzinzi
kubw'ubusambanyi,
sio kualikwa tu.
Si ugutumirwa gusa.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Sababu ya uzinzi kuonekana juu ya Israeli
Inkomoko y'ubusambanyi kugaragara ku Bisirayeli
ni kwa sababu kulikuwa na roho nyuma yao
nuko hari impwemu inyuma
baada ya kuwa wamejiungamanisha.
Bamaze kwifatikanya.
Hebu sema kujiungamanisha.
Kwifatikanya.
Sema kujiungamanisha.
Vuga kwifatikanya.
Unaelewa maana ya kujiungamanisha?
Uratahura kwifatikanya icyo bisigura?
Tunaposema kujiungamanisha
Twivuze kwifatikanya
ni kuifata miungu au kusogelea madhabahu fulani,
Ni ukukurikira ibigirwamana canke kwegera ibicaniro
kujiconnect katika ulimwengu wa roho.
Kwiyunga mu buryo bw'impwemu.
Unapoenda kwa mganga wa kienyeji,
Iyo ugiye ku mupfumu,
umeenda kutafuta msaada kwake.
Ugiye gusaba imfashanyo kuri we,
Katika ulimwengu wa roho sio msaada tu,
mu buryo bw'impwemu si imfashanyo gusa,
maana yake umeenda kujiungamanisha na madhabahu yake,
Bisigura yuko ugiye kwiyunga n'igicaniro kuko ujya n'umuherezi
kwa sababu yule ni kuhani anayesimama juu ya madhabahu ya shetani.
Ahagarariye igicaniro cya shetani.
Kuna watu leo, kitendo cha kwenda kwa waganga
Hari abantu munsi, igikorwa cyo kugenda ku bapfumu
ndio kimefungulia laana kwenye maisha yao,
ico nico cugururiye umuvumo mu bugingo bwabo,
kimesababisha magonjwa ya kila aina ya wafuatilia.
Byatumye mu bugingo bwabo haduka ingwara zitandukanye.
Wamefungulia roho za majini zikamate na kufunga maisha yao,
None bugururiye impwemu z'amashetani kugira ngo zifatemire ubugingo bwabo, kuko habaye umunsi umwe, Habaye umunsi umwe ugenda ku mupfumu.
kwa sababu ya siku moja ulienda kwa mganga wa kienyeji. Biblia inatuambia uzinzi ni pamoja na kufata miungu mingine.
Bibiliya tubarira ubusambanyi Nico kimwe no gukurikira ibindi bigirwamana.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Sema amen.
Vuga ati amen.
Sema amen.
Vuga ati amen. Ugatangara wari umuririmbyi mwiza.
Yes. Unashangaa ulikuwa mwombaji mzuri,
Ugatangara wari umuririmbyi mwiza,
ile kiu ya maombi imeondoka.
Noneho kwa kugira inyota kw'amasengesho Uririmba.
Ulikuwa unaimba kwaya. Jana nilitoa ushuhuda hapa,
Ejo natanze intahe,
nikasema yule binti baada ya kuwa ameungamanishwa na madhabahu ya yule mchumba wake Abasi,
nikasema ujya mukobwa Amaze kwifatikanya kwiyunga n'igicaniro Tujya mu fiancé wiwe Abasi,
Ile kiu ya kwaya. ile kiu ya kwaya,
Aha kwa kugira inyota ko muri korale, kwa kugira inyota kw'amasengesho, kwa kugira inyota ko kurondera noneho byo byose
ile kiu ya maombi, kiu ya kumtafuta Mungu iliondoka ndani yake, kwa sababu tayari ameungamanishwa na madhabahu nyingine.
Kuko yari yiyunze n'igicaniro kindi.
Kwa hiyo shetani akafunga nafsi yake.
Noneho Satani yugariza ubugingo bwiwe.
Tulikuwa na waombaji wazuri kanisani,
Twari dufise abasenzi beza mu rusengero,
tulikuwa na waimbaji wazuri makanisani,
twari dufise abaririmbyi beza mu rusengero,
lakini wamejiungamanisha na kuzimu.
Ariko bariyunze n'ikuzimu.
Baada ya kujiconnect na kuzimu,
Bamaze kwiyunga n'ikuzimu,
wanashangaa ile kiu na shauku iliyokuwa ndani imeondoka.
Noneho baratangara rya shaka ryari muri bo rirabavamo.
Hawa wana wa Israeli, malizia hapo baba.
Hereza ngaho papa.
Kwa sababu walijiungamanisha.
Kubera biyunze.
Kwa sababu walijiungamanisha na miungu ya Baali Peori.
Kubera biyunze N'ibigirwamana.
Baada ya kutoka pale kutoa sadaka,
Bamaze kuva ku gicaniro gutanga, noneho biyunze nabo, bafunguye, banezerewe,
wamesherehekea, wamekula, wamefurahi, wanarudi nyumbani,
basubiye inyuma muhira,
ndipo hiyo roho ikainuka ya uzinzi ndani yao.
Noneho iyo mpwemu y'ubusambanyi
Hawakujua imetoka wapi.
Yaduka muri we, ntibamenye iyo yavuye.
Yamkini walifunga na kuomba
Kumbure barasenze kugira ngo iyo mpwemu bayikuremo,
ili waiondoe hiyo roho, lakini hawawezi kuiondoa.
Mugabo ntibashobora kwikuramo.
Huwezi kuiondoa roho uliojiungamanisha na kuzimu
Ntushobora kugwamwo impwemu wifatikanyije n'igicaniro cy'ikuzimu atari Mpwemu Yera atari Mpwemu Yera aserutse kugira ngo uhishurire
bila Roho Mtakatifu kuingilia kati, kukufunulia aina ya maungamo
ubwoko bw'ubwo kwiyunga wakoze.
uliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Kuna watu hapa, Kuna watu hapa walienda kwa mganga.
Hari abantu ngaha. Hari abantu ngaha Bagiye ku mupfumu.
Wangapi walishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Ni bande bigeze kuja?
Ulishapona, ulishapona.
Uwo nta kibazo, duza.
Yaani ulishatoka huko, wewe ni mtakatifu.
Ntacyo waramaze gukira. Duza ukuboko, nta kibazo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe ulishapona.
Wowe warakize, nta kibazo.
Kitendo cha kutoka ukaja hapa kanisani tayari umepona. Sema amen.
Igikorwa wakoze cyo kuva iyo ukaza mu rusengero, aho ni amahoro.
Sema amen.
Vuga ati amena.
Sasa siku ile ulipoenda kwa mganga,
Rero kijya gihe wagiye ku mupfumu,
kuna vitu ulivifanya.
Hari ibintu wakoze.
Unapoenda kwa mganga, hatua ya kwanza,
Iyo ugiye kwa muganga, intambwe ya mbere,
lazima utatoa sadaka.
Ni ngombwa utanga ikimazi.
Huwezi kwenda kwa mganga bure bure hivi hivi.
Ntushobora kugenda ku mupfumu gutyo nyene gusa. Twara tubabarira, twara tubabarira.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Lile begi langu liko wapi? Naomba unipe zile microphone. Ndio napendaga. Naomba begi lile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ulipoenda kwa mganga ni lazima utoe sadaka.
Iyo ugiye ku mupfumu ni ngombwa utanga ikimazi.
Ile sadaka ndio inakuungamanisha na madhabahu.
Iyo icyo kimazi kikagenda gutuma mugira amarorasiyo n'igicaniro.
Kwa sababu sadaka
Kuko ikimazi
ni kiunganishi
bituma haba kwiyunga
baina ya wewe
hagati yawe N'icyo gicaniro.
na madhabahu. Sasa ulipotoa ile sadaka,
Rero iyo utanze icyo kimazi,
maana yake nafsi yako
ni ukuvuga ubugingo bwawe
ilibaki pale kwenye ile madhabahu.
Aha ubugingo bwawe buguma kuri kirya gicaniro.
Kwa hiyo unabaki unatembea,
Kubw'ibyo ukakomeza ugendagenda, ubuzima bwawe bwose aha buriko burakontororwa,
maisha yako yote yako under control, yanaongozwa na madhabahu ile.
Buriko burakontororwa na kirya.
Kuna watu wamefunga maisha yao
Hari abantu bugarije ubuzima bwabo bamaze kubera bagiye ku bapfumu,
baada ya kwenda kwa waganga, wakaenda kutafuta dawa ya mazindiko.
Noneho bakagenda kurondera umuti wo kwizindika.
Ni dawa ya mazindiko, sijui mnahitaji nyinyi,
Umuti wo kwikingira basi.
Wa kukinga nyumba yako
Umuti wo gukinga, wo kuzana uburinzi ku nzu yawe, Kandi ugakingira umubiri wawe.
na kukinga mwili wako. Katika ulimwengu wa roho unakuwa umekaribisha ufalme wa shetani
Mu buryo bw'impwemu, uba uhaye ikaze ubwami bw'ishetani Kugira ngo buze bwiganzire inzu yawe.
uje utawale nyumba yako. Unashangaa ghafla
None ugasanga impwemu z'ingwara,
roho za magonjwa, uchumi wako badala ya kuinuka
ubutunzi bwawe, hako bwoduga, Noneho bukaguma buja hasi.
unazidi kuporomoka. Unashangaa magonjwa kwa watoto wako, unaanza kuhangaika, utatembea waganga na waganga,
Ugatangara ingwara ku bana bawe, ugatangura kujaraja, noneho ukakwiragira hirya no hino urondera
kwa sababu ulishafungulia malango ya adui
kuko wugurura imiryango y'umwanzi Mu bugingo bwawe.
kwenye maisha yako. Utakuwa unatoka mganga huyu unaenda huyu.
Noneho uzogenda ukurakuranya abapfumu.
Lengo lake nini?
Intumbero yawe ni
Kwa sababu wewe tayari umeshakuwa mteja wao.
Kuko wewe waramaze kuba kwifatanya nabo.
Kwa hiyo uchumi wako utaishia kwa watu wao.
Kubw'ibyo butunzi bwawe Noneho bugaherera ku bantu babo.
Unaishia kwa waganga.
Ukaherera ku baganga.
Ndio maana kuna watu wanateseka.
Nico gituma hari abantu babangamiwe.
Ametoka kwa mganga huyu anaenda kwa mganga yule.
None akava kuri uyu muganga akava kuri uyu mupfumu akagenda ku wundi.
Bado tatizo liko pale pale.
Icya kibazo kiracyari kuko yugaranye ubugingo bwawe.
Kwa sababu amefunga maisha yake. Lakini nakutangazia asubuhi ya leo, yupo Yesu ambaye anaenda kuyafungua maisha yako.
Ariko reka ndakwamamariza ubu, hariho Yesu agiye kugurura ubuzima,
Yupo Yesu ataondoa kila kikwazo
hariho Yesu agiye gukura icyo gikita mu nzu yawe.
kwenye nyumba yako. Waliweka vizimba, wakachimbia kichwa cha mbuzi, wakachimbia kichwa cha mbuzi.
Aho bazitse umutwe w'impene.
Wengine kwenye dari za nyumba zao. Sisi nyumbani kwa idari yacu, idari y'inzu yacu,
Twebwe ku idari yacu aho navutse
twali tubise iko iki ali chupa
hariho icupa.
ambalo mle ndani
Muri iryo cupa hari igicaniro.
kuna madhabahu. Tumeweka dawa, mifupa ya wanyama, nini, vitu vya ajabu mle ndani.
Twari twasizemwo amagufa y'ibikoko bitandukanye, ibintu byinshi bitandukanye.
Katikati ya nyumba yetu tulikuwa tumechimba shimo
Rero hagati mu nzu twari twimvye ikinogo hajya mu kigo,
pale one, alafu tukachukua chungu kikubwa,
noneho dufata inkono nini,
inachinjwa mbuzi mweusi.
noneho hamwe n'iyo nkono nini hakabagwa impene yirabura.
Yule mbuzi mweusi, ile damu yake
Noneho amaraso avuye muri iyo mpene yirabura babaze,
yanaimiminwa mle kwenye kile kichungu.
noneho bakayashyira muri ya nkono,
Zinachukuliwa dawa kadhaa
noneho n'imiti kanaka bakavanga,
zinachanganywa, tunasoma pale dua,
noneho tukagira isengesho hano yitwa ijini, noneho hagahamagarwa amajini, noneho amajini agahaza akibera hajya.
linaitwa jini, yanaitwa majini, yanakuja yanakaa pale. Tunaandika zafarani,
Turandika zafarani, ni zafarani gutyo mu Kirabu.
zafarani mkiarabu zafarani. Ehe, tukiandika ile zafarani
Twanditse iryo zina zafarani,
yanaitwa aina ya majini
abyitwa ubwoko bw'amajini afise inkomezi,
yenye nguvu, kwa sababu kuna aina tulijifunza elimu faraki.
Kuko hari ubwoko bwinshi bw'amajini,
Ile elimu faraki inasema kuna aina 99 za majini.
hari ubwoko 99 bw'amashetani.
Yako koo, zile ni koo, sio aina, yani ni kama koo fulani
Ni nk'ubwoko
wa majini.
cyangwa umuryango w'amajini.
Yale majini
Rero ayo mashetani
yanakuwa na uwezo tofauti tofauti.
noneho afise ubushobozi butandukanye.
Kila jini lina sifa zake,
Ishetani iyo ariyo yose cyangwa idayimoni yose
kila jini lina kazi yake,
ifise amateka yayo, ifise igikorwa cyayo.
Kila jini lina viwango vyake vya utendaji.
Ijini iyo ariyo yose rifise urugezo ingene rikora.
Sasa unapotaka kuita jini,
No, iyo ugomba rero guhamagara iryo jini,
unaangalia aina ya jini lenye nguvu,
noneho ukarimbura ugatora ubwoko bw'amajini bufise inkomezi,
alafu ndio unalileta pale.
noneho niryo uhamagaza kaza.
Tukimaliza kusoma zile dua,
None uhejeje gusenga, none tugaca twugara.
tunafunika. Kwa hiyo pale uani kwetu
Hajya mu kigo iwacu
tunakuwa tumetawaliwa na nani?
tuba tuganjwe n'iki?
Tumetawaliwa na nani?
Tuba tuganjwe n'iki?
Kwa hiyo nyumba yetu yote iko chini ya ufalme wa majini.
Kubw'ibyo inzu yacu yose iri munsi y'ubwami bw'amashetani.
Japokuwa tulidanganywa,
Naho twanyazwe
tukaambiwa kwamba
tubwirwa yuko
yapo majini mema na mabaya,
ko hari amashetani meza n'amabi.
kwamba aliho shetani mubi na mwiza,
Kuna shetani mzuri na mbaya,
aliho shetani mubi na mwiza.
kuna shetani mubaya na mzuri.
Hivi ni kweli?
Ivyo ni ukuri kweli?
Jamani, hebu mniambie hapa.
Mumbwire, mbega satani yarigeze kuba mwiza?
Jamani, shetani alishawahi kuwa mzuri? Shetani alishawahi kuwa mzuri?
Mbega shetani yarigeze kuba mwiza?
Eh? Labda shetani ameokoka.
Kumbure satani yarakijijwe,
Hataokoka.
ntazokwigira kiza.
Hata ufanyeje? Hata umuombee toba. Hata ulale kanisani. Sasa wewe ndio unajua hivyo. Lakini sisi tulijulishwa kwamba shetani yupo mwema.
Ariko twe twari tuzi, twari twamenyeshejwe yuko hariho satani mwiza,
Tukaambiwa shetani mwenyewe
tukabwira yuko shetani
ni miongoni mwa viumbe,
kandi ari mu vyaremwe
kama viumbe walioumbwa wanadamu,
nk'uko abana b'abantu baremwe.
kwamba hata wewe
Kubw'ivyo na wewe ushobora kuba shetani.
unaweza ukawa shetani.
Sasa kwa sababu wewe ukiwa shetani,
Kuko niba ari shetani,
kumbe na majini na yenyewe yanaweza miongoni mwao yakawa mashetani,
n'amajini ashobora kuba ari amashetani,
na mengine yakawa mema.
Kandi aya mashetani akagirwa ubuntu.
Na majini, ni kuibia hiyo siri, ndio majini ndio ya kwanza kusilimu baada ya Muhammad.
Amashetani niyo yatanguye kwemera Imana imbere ya Muhammad.
Maana yake nilisema jana, kama mchungaji huyu hapa, mchungaji wetu
Naravuze ejo, nimba umwungere wacu ngaha
alipokuwa ameokoka,
amaze gukizwa,
akapewa agizo na Mungu
noneho ahamagagwa n'Uhoraho kugira ngo amukorere ngaha,
kwa ajili ya kumtumikia hapa, maana yake mshirika wake wa kwanza
bisigura yuko umukristo we wa mbere Yari ishetani.
alikuwa ni jini. Yaani siku Muhammad ameipokea Qur'ani,
Umunsi Muhammad yakiriye Korowani,
ameambiwa ikra ismi rabbika haraka, kwamba soma kwa idhini ya Mola wako.
yabwiwe ayo majambo
Siku hiyo ameipokea Qur'ani,
Uwo munsi yakiriye Korowani,
wakati anaendelea kupokea aya mbalimbali,
igihe yatanguye kubwirwa imirongo itandukanye,
majini
amashetani yarumvise iyi Korowani, arayizera, akavuga
yalisikia Qur'ani, yakaiamini, yakasema hatutamshirikisha mtu yoyote na Mola wetu,
ntituzofatikanya umuntu uwo ari we wese n'Imana yacu ariyo Mola, kuko twizeye kuko iyi Korowani
kwa maana tumeamini ya kwamba hii Qur'ani ndiyo inayotuongoza katika uongofu.
niyo iturongora Mu kugororoka.
Hivyo miongoni mwetu
Rero muri twebwe
wamo walio wema
hariho abeza
na wengine wako kinyume chetu,
n'abandi babagararije,
bali wale walioongoka,
Rero abantu b'abayoboke noneho bakurikirwa mu
waliofuata uongofu, hao ndio waliosilimu,
abo nibo
na hao ndio Waislamu.
Abo nibo b'abayisilamu.
Kwa hiyo majini mpaka leo,
Kubw'ibyo amashetani gushika uno munsi,
hata umkamate shehe pale nje,
naho wofata shehe ngaho hanze, ukamuleta hapa,
ukamleta ngaha, ukamuuliza kwamba majini wapo wema
ukamubaza mbega amashetani hariho amashetani meza kandi hariho n'amabi, arakubara ati ego,
na yapo mabaya, atakwambia ndio, kwa sababu anaamini majini yalisilimu.
kuko arizera Amashetani yizeye.
Sasa waga nawauliza maswali,
None mba ndabaza ibibazo.
Ila niliuliza baada ya kuokoka. Nikauliza maswali, nikasema sasa jini kama yupo mwema na aliye mbaya, sasa hao majini wema wanasali wapi?
Noneho ndabaza Hari ikibazo nari nkunze kubaza maze gukizwa. None mwavuze ko yuko ahariho amashetani mabi na meza, none basi ayo meza Ayo meza asengera he?
Asali he? Yasalira he?
Ayo meza asengera he?
Yagenda kusali he?
Anaombea wapi?
Msikiti au mkanisa?
Mu musigiti cyangwa muri église cyangwa mu shengero?
Ukiwauliza wanakwambia
Rero iyo babaje barakubarira
kwamba jini mwema,
ati ishetani cyangwa ijini
na ndivyo tulivyofundishwa kwenye Suratul Kahf.
Kandi niko twigishijwe muri ico gice.
Suratul Kahf inasema kwamba jini ni miongoni mwa mashetani, ni miongoni mwa viumbe
Ico gice kiravuga ati ijini riri muri catégorie y'amashetani cyangwa mu byaremwe, noneho hakaba amajini meza n'amabi,
ambao wako wema na wabaya, lakini wale wema hawamwingii mtu.
ariko ayo majini meza Ntibinjira mu ntibinjira mu muntu.
Yes, ntibinjira mu muntu, Hawawezi kumwingia mtu.
Ayo mashetani meza ntiyinjira mu muntu.
Sasa nilipopata hilo andiko, hivi unajua mimi Yesu alinichagua zamani.
Rero noneho
Sema amen.
ndose ico cyanditswe, urazi Yesu Yantoranije kuva kera, vuga amena.
Sema amen. Nilikuwa ni mtu wa kuhoji kila kitu, yaani nilikuwa ni mtu wa kutafiti.
Noneho urumva nari umuntu arondeza w'umushakashatsi.
Sasa nikawa, yes, nikawa natafiti natafiti, Inawezekanaje awe jini mwema na mbaya?
Noneho nkaguma ndondeza ndondeza. Noneho bigaragara gute kugira habe ishetani ribi na hanyuma iri shetani
Alafu huyu jini kama ni mwema hamuingii mtu, Maana yake wabaya ndio wanawaingia watu.
nimba ari ryiza kandi ntiryinjire mu muntu. Amashetani mabi Nibo binjira mu bantu.
Sasa cha kushangaza, tukawa tumevaa majini, tumeingiwa na majini,
Rero igitangaje, Iyo twambaye amajini tukingwa amajini,
halafu msikitini hata shehe mwenyewe ana majini.
Hanyuma na mu musigiti na shehe wenyine akaba afise amajini.
Sasa kama na shehe na majini,
Nimba ne shehe arafise amashetani,
kumbe yale alionayo ni mabaya.
Kumbe rero Amena.
Sema amen. Sema amina.
Amena.
Sasa kama wewe majini mema hayawaingii watu, sasa hayo yaliyokuingia wewe shehe ni majini gani?
Nimba amashetani meza atinjira ayo yinjiye muri shehe ni amashetani yabaki?
Tukawa tunatafuta namna sasa ya kuyaondoa hata hayo mabaya,
Rero tubayeho kurondeza ingene n'ayo mabi twayakura, Bikanga.
ikashindikana. Mnasoma tena, hayo ndio yanawalazimisha kwenda kusali msikitini,
Noneho amashuri akabemeza kugenda gusenga mu
na usipoenda kusali yanakupiga,
kandi utagiye gusenga akagukubita.
Unapigwa mama,
Oh, ugakubitwa mvyeyi.
Unaweza ukakimbizwa ukaenda makaburini, ukalala makaburini, kwa sababu haujatii agizo la kwenda kusali msikitini.
None ushobora kwirukanwa ukagenda kumva akaba ari urara, Kuko wase kugenda gusenga musigiti.
Unajua, niliwaambia andiko moja jana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza
Urazi ejo narababariye
na lile fungu la 18.
Muri Yohana wa mbere igice ca mbere ivyanditswe biravuga,
Maandiko yanasema, neno la msalaba
ijambo ry'umusaraba
kwao wanaopotea
Kuba kubataye inzira
ni upuuzi, lakini kwetu sisi, hebu sema kwetu sisi, sema kwetu sisi, sema kwetu sisi, sema kwetu sisi, ni nguvu ya Mungu aliye hai.
ariko twebwe, Vuga ati ariko vuga ati ariko kuri twebwe, vuga ati ariko kuri twebwe, vuga ati ariko kuri twebwe Ni Amen.
Sema amen, Sema amina, Sema amina, Sema amen, Sema amina.
Amina. Amina. Amina. Amina.
Neno la msalaba kwetu sisi ni nguvu ya kutoa mapepo.
Ijambo ry'umusaraba Twebwe ni inkomezi.
Sema amen.
Amena.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Hilo neno ambalo watu wanalidharau,
Iryo jambo abantu barikengera,
tukihubiri injili wanatuona ni vichaa,
Turiko turavuga ubutumwa bwiza Yesu, Basigura yuko twabaye abasazi, ariko iryo banga ntaryo Iryo niryo jambo ry'umusaraba, iryo niryo jambo ry'umusaraba
wanaona tumepoteza muda, lakini hawajui hilo hilo neno la msalaba, hilo hilo neno la msalaba ndio linaweza kuondoa mapepo. Sema amina, sema amina, sema amen, sema amina, sema amina.
Iryo rishobora gukura Ati amena. Vuga ati amena. Ati amena. Ati amena.
Neno la msalaba ni nguvu ya kuondoa mizimu, ni nguvu ya kuondoa uchawi, ni nguvu ya kuondoa kila aina ya mitego ya ibilisi.
Ijambo ry'umusaraba ni inkomezi ni inkomezi zikura
Sema amina.
Ni inkomezi zo gukuramo imitego yose wamugani Satani.
Usingeniambia mimi habari za wokovu, uniambie Yesu anaponya,
Umbare wese akiza.
Na wakati manabii wa uongo sisi ndio tulikuwa tunawapa nguvu.
Kandi abahanuzi b'ibinyoma twarabaha inkomezi.
Wachungaji baadhi wanakuja kuchanjwa chale ili wapewe nguvu na sisi.
None abungere bakaza baronka incandago kugira ngo bamweretse inkomezi.
Tulikuwa tuamini kwamba jina la Yesu pekee lina mamlaka na nguvu ya kuondoa shetani.
Twize ariko izina rya Yesu ari rifise ubushobozi bwo
Mimi usingeniambia habari ya wokovu kwa sababu nilijua Wakristo wote na wachungaji na maskofu na kina nani na mitume wanaojiita manabii wote ni wa uongo.
Je niwe ari kumbarira ngo nkizo ko nzi yuko aba bita abo yuko ari b'Imana ari abavugisha b'ibinyoma.
Wanajifanya wanatumia jina la Yesu,
Bakoresha izina rya Yesu, ariko inyuma yabo Hari inkomezi zindi.
lakini nyuma yake kuna nguvu nyingine. Kwa hiyo jina la Yesu tulikuwa tuliamini,
Kubw'ivyo izina rya Yesu twarimo kuryizera,
lakini ngoja nikwambie asubuhi ya leo, watu wanaotumia nguvu za giza wapo.
ariko reka ndakubarira kino gitondo, Abantu bakoresha inkomezi z'umwiza bariho.
Nitawaeleza baadaye namna Mungu alivyonipa agizo kufichua siri hizo.
Ndababarira
Sema amen.
Kuko Yesu yampaye ibanga ryo kunyagura iryo.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Ulimwengu wa sasa umevamiwa na manabii wa uongo. Ndio hawa ambao wanafanya injili iwe ngumu.
Isi ya none yugarijwe n'abavugisha b'ibinyoma, Nibo batuma ivugabutumwa rigorana.
Sio kwamba nguvu ya kweli haipo. Nguvu ya kweli yenye kuponya ipo.
Ni ukuri ubushobozi bwo gukiza buhari.
Mungu hajawahi kupungua ukali. Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele.
Imana ni nyene, ni nyene.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mungu wetu hajawahi kuzeeka.
Imana yacu ntirasaza.
Sema amina.
Vuga ati amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wameifanya injili itukanwe.
Bakoze kugira ngo ivugabutumwa ritukwe, ariko ibyo byose
Lakini yote haya ni kutokana na unabii wa Yesu Kristo.
Ni ibintu byakomotse
Wa Yesu Kristo aliyosema kwamba itakuwa katika siku za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea.
kuri message ya Yesu Kristo yavuze Yuko hazoba mu minsi y'iherezo Abavugishwa b'ibinyoma benshi bazoba.
Hawa watu lazima watokee
Ni ngombwa rero basi Kugira ngo ivyanditswe bishike.
ili litimie andiko. Ukisoma Wathesalonike wa pili
Uri usomye Abitesalonike ba kabiri igice cya kabiri
ile sura ya pili ukianzia mstari wa 5 mpaka wa 9, Biblia inasema kwa sababu hiyo Mungu amewaletea nguvu ya uharibifu
uhere ku murongo wa 5 gushika ku 9, Bibiliya iravuga ngo kubw'ivyo Imana yabazaniye inkomezi z'ukono kugira ngo bizere ivyo
ili waiamini hiyo wapate kupotea,
kugira ngo bazimire,
wapate kuangamizwa.
Kugira ngo bahonywe.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Kwa sababu wameikataa ile kweli ya Mungu.
Kuko baranse ukuri kuhoraho.
Leo watu hawaitaki kweli ya Mungu.
Uno munsi abantu ntibashaka ukuri kwa Yesu.
Mtu anaona maelfu ya watu
Umuntu akabona abantu ibihumbi n'ibihumbi bakiruka inyuma y'umuvugizi,
wanakimbilia kwa nabii fulani, wanadhani hapo ndio kuna muujiza wa kweli,
bakibaza yuko ari aho ariho igitangaza.
Lakini.